Kila mwaka wiki ya unyonyeshaji duniani huadhimishwa kwa lengo la kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Mwaka huu, Umoja wa Makanisa yenye huduma ya afua ya kunusuru maisha ya mama na mtoto chini ya shirika la Compassion umeandaa tukio maalum jijini Dar es Salaam.
Mambo bam bam, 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 jamani mambo eh, mambo bam bam, oh yes, Yesu akiwa enzi, mambo bam bam, mambo bam bam, mambo bam bam, mambo moto moto, mambo moto moto, jamani mambo eh, mambo moto moto, oh yes, Yesu akiwa enzini, mambo moto moto, mambo moto moto, mambo moto moto.
Makanisa haya yaliyounda klasta ya Dar es Salaam yamewaleta pamoja wazazi na walezi wa kike wapatao 60 kwa lengo la kuwapatia elimu ya unyonyeshaji sahihi wa mtoto na lishe bora, huku yakisimamia kauli mbiu ya mwaka huu isemayo "Thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi ya mama na mtoto."
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Ni heshima kwa Mungu kama tutamlea mtoto vizuri, tutamfundisha vizuri, ili atakapokuwa mtu mzima awe ni mtu mzima ambaye anaweza kuwajibika katika jamii. Tunaona eh? Kwa Mungu ametupa dhamana kubwa sana sana sana, na Mungu atusaidie tuibebe kwa uaminifu na upendo na furaha, kwa sababu wako wengi wanatafuta hawajapata. Mimi ni nani? Hata Mungu amenipendelea. Basi Mungu atusaidie tuwalee watoto wetu vizuri, tuwatunze vizuri, tuwanyonyeshe. Nyonyo sio za wababa, ni za watoto.
Tukio hili limefanyika tarehe 7 Agosti 2025 katika ukumbi wa GBF uliopo Tabata Barakuda. Wawezeshaji walikuwa ni daktari wa wanawake na afisa lishe kutoka manispaa ya Ilala. Walitoa elimu ya kina kuhusu faida za unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa mtoto, mbinu bora za unyonyeshaji, lishe sahihi kwa mama anayenyonyesha, pamoja na changamoto za unyonyeshaji na namna ya kuzitatua.
Afya ya uzazi kwa baba, mama na mtoto, hii ni program au ni utaratibu ulioundwa na Wizara ya Afya, Ustawiwajamii, Jinsia na Wazee na Watoto kwa ajili ya kuhakikisha tunaimarisha afya ya uzazi kwa wakina baba, wakina mama na watoto. Hii afya ya mama ya uzazi inatolewa kwa watu wa aina mbili, sawa eh? Tunatoa kwa mama mjamzito na mama baada ya kufanyaje? Ya kujifungua. Tumeelewana eh? Mama baada ya kujifungua tunafuatilia maendeleo yake kutoka alipojifungua mtoto mpaka kufikia wiki 6. Tumeelewana eh? Na baada ya hapo tutaendelea kuwafuatilia wote na mtoto mpaka kufikia miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka 5.
Sasa umuhimu wa unyonyeshaji upo kwenye tendo lenyewe, lakini pia katika virutubisho ambavyo vinapatikana ndani ya maziwa ya mama. Ndio maana tunahamasisha tunyonyeshe maziwa ya mama pekee bila kuwapa watoto wetu hata maji, kwa sababu kwanza unatakiwa wewe mama unapojifungua, lile lisaa la kwanza baada ya kujifungua, kama hauna changamoto yoyote ya kiafya au hukufanyiwa upasuaji wakati wa kujifungua, unatakiwa ndani ya lisaa la kwanza umweke mtoto kwenye kifua chako umnyonyeshe. Sawa mama? Kwa sababu uzalishaji wa maziwa pia unategemeana na vichocheo ambavyo viko ndani ya mwili. Kwa hiyo kile kitendo cha kumweka mtoto wako kwenye ziwa, hisia mwilini ndizo zinasababisha vichocheo vya prolactin viweze kuzalisha maziwa ili mtoto aweze kupata maziwa ya kufanyaje, ya kunyonya. Kwa hiyo sasa umuhimu wa kunyonyesha ile ndani ya lisaa la kwanza na siku za mwanzo, yale maziwa ya njano ambayo tunasema, wengine wanasema maziwa machafu, yana faida kubwa kwa sababu ni maziwa ambayo yana chembe hai nyeupe nyingi ambazo zina viini vya kinga mwili zinaweza kumsaidia mtoto huyu asiumwe, asipate maradhi mbalimbali. Mtoto anapozaliwa mfumo wake wa kinga unakuwa bado haujaimarika kwa sababu yuko kwenye mazingira ambayo Ni mageni, kwa maana hivyo anahitaji kinga mwili ili iweze kumsaidia asiweze kuugua.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Ambaye ni mchungaji wa watoto wa kanisa la TAG Tabata, aliwaasa walezi na wazazi wa karne hii kunyonyesha watoto kwa mujibu wa wataalamu, kwani maziwa ya mama ni muhimu kwa malezi na makuzi ya mtoto.
Tumeona ni vizuri tuandae tukio hili tukiwahamasisha wale wamama tunaowatunza pale kituoni ili waweze kunyonyesha watoto wao. Na wawezeshaji wametufundisha vizuri namna ya kunyonyesha watoto, kuhakikisha kwamba mtoto anapata chakula cha kutosha. Na umuhimu wa kunyonyesha mtoto ni vizuri wamama wafahamu kwamba Mungu ametuumba kama wanawake kwa ajili ya kulea watoto. Kwa ni vizuri wamama wakahakikisha kwamba watoto wanapata chakula cha kutosha bila kujali kwamba shepu zitaharibika. Mtoto akinyonyeshwa vizuri, anakuwa vizuri, anakuwa na akili nzuri na atatoa mchango mzuri katika jamii atakapokuwa mkubwa, kwa sababu akili yake inakuwa imetulia, inakuwa balanced.
Naye Bi Glory Joseph Mushi ambaye ni HBA wa kanisa la Nayoth Gospel Assemblies lililopo External ameeleza ni namna gani wanashirikiana na serikali katika kuwapata walengwa wa mradi huu.
Siku ya leo tumekuwa na maadhimisho mazuri sana. Tumekuwa na kauli mbiu inayosema thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto. Kwa siku ya leo tumekuwa na jumla ya wazazi 60 tukijumlisha vituo vinne ambavyo kila mmoja tulijumuika pamoja kwa ajili ya kujifunza masomo mbalimbali. Lakini hawa walengwa wanatoka kwenye vituo mbalimbali, ambapo jinsi ya kuwapata hawa walengwa, kwanza huwa mara nyingi tunakuwa karibu sana na serikali za mtaa, hospitali, wanatusaidia kupata hao walengwa. Lakini njia nyingine nzuri pia ya kuwapata hao walengwa, mara nyingi watu tunawatembelea kwenye mazingira yao. Na mara nyingi hao walengwa ni wale walengwa ambao wanatoka kwenye mazingira magumu. Na kwa vituo vyote vinne, kwa huduma ya survival, kila kituo kinapaswa kuwa na walengwa 15 tu, ambapo hao 15 ikitokea ame shift ameenda home base, ataandikishwa mwingine kujazia hiyo nafasi. Yes, tuna consider kwa tunaandikisha kuanzia mjamzito mpaka mtoto wa chini ya miezi 6 ndo anaruhusiwa kuandikishwa kwenye huduma ya mama ya survival kwa vituo vyenye huduma hiyo.
Na kwa upande wake Bi Aika Innocent Kimaro ambaye ni HBA kutoka kituo cha Mburahati alieleza jinsi walivyoshirikiana kufanya maadhimisho hayo muhimu huku wakizingatia lengo la shirika la Compassion la kumkomboa mtoto kutoka kwenye umaskini kwa jina la Yesu.
Tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji ambapo wamama wameweza kuonana na afisa lishe, lakini pia wamepata nafasi ya kufundishwa kuhusu unyonyeshaji, mambo ya lishe, afya ya uzazi wa mpango na mambo mengine mengi, lakini pia wamepata nafasi ya kufanya michezo kwa pamoja.
Wakizungumza washiriki wa hafla hiyo ambao ni wazazi na walezi, wameelezea umuhimu wa mafunzo hayo, vitu vipya walivyojifunza pamoja na kuwashukuru Compassion kuendelea kutekeleza mradi huo kwani unaendelea kuwasaidia katika swala zima la malezi.
Kuja kwenye siku ya maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji. Tunamshukuru Mungu, tumejifunza vitu vingi hasa kwa upande wa watoto kwa care na vitu vya lishe, kitu kama hicho, na tumejifunza mambo mengi ya elimu kuhusu wamama, kuwajali watoto, kuwanyonyesha vizuri, wawe na afya nzuri, hasa lishe, ili watoto wawe na afya nzuri.
Mimi kwenye mada ya unyonyeshaji ya watoto imenifundisha kuwa makini na jinsi maziwa yanavyozalishwa kwa wingi. Hapo awali sikujua kwamba maziwa, uchochezi wa kuzalisha maziwa unatokana na mzazi mwenyewe jinsi unavyomnyonyesha mtoto.
Kwenye hili kongamano nimejifunza kunyonyesha mtoto, pia nimejifunza na lishe bora, pia nimejifunza na maambukizi. Kwa kunyonyesha mtoto nimejifunza kwamba maziwa kiasi gani yanazalishwa, pia na unyonyeshaji ambavyo mama ambavyo nani anatakiwa analia mbebe mtoto amnyonyeshe. Kwa hiyo nimejifunza pia na uchanganyaji wa lishe ya mtoto.
Kwa pamoja makanisa haya yameonyesha kuwa ushirikiano wa kiroho na kijamii unaweza kuleta mabadiliko chanya katika maisha ya mama na mtoto. Shirika la Compassion linaendelea kutimiza dhamira yake ya kumkomboa mtoto kutoka kwenye umaskini kwa jina la Yesu kwa kuanzia na afya ya mama. Wiki ya unyonyeshaji si tukio la siku moja, ni mwito wa kudumu kwa jamii yote. Tuendelee kuhamasisha, kuelimisha na kuunga mkono mama mnyonyeshaji kwa afya bora ya kizazi kijacho.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.